Ndamwekesa niyo khulacha khwikhala. Mukhacha mwechula mukoma profesa muno mutawe. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane salamu za profesa. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Governor, waheshimiwa wajumbe wenzangu walio hapa, MCAs walio hapa, kanisa takatifu la marafiki walio hapa, ukoo wa profesa na watoto Daktari Rispa ukiwemo. Mimi nimekuja hapa kwa niaba yangu na familia yangu kuleta pole na rambirambi kwa familia. Mheshimiwa Spika, ningependa niseme machache kwa sababu dunia hii ya kesho haujui. Mimi nilipozaliwa shule ya upili ya Bunyore, pale ambapo mama yangu alikuwa mwalimu, Madam Rispa ndio alikuwa mwanafunzi wakati huo, na walituona tukiwa watoto tukizaliwa kwenda shule ya chekechea. Nikafunza na yeye shule ya upili ya Baptist. Nikamaliza, Mheshimiwa Spika, nilipotaka kusimama kiti cha useneta, Mheshimiwa Rispa, naomba utulivu vijana. Nataka kusema na itakwaza watu mioyo, lakini ukweli inabaki kuwa ukweli. Haya comrades, tulia, tulia, tulia. Kwa sababu ya profesa nataka matanga yawe manyoofu, yawe ya heshima. Nilipo nipa nafasi ya kusimama senate, profesa huyu na Daktari Rispa walikuja nyumbani wakanipa gari lao la Prado jeusi KCY. Lile nilikuwa nabebewa ndani nikiomba kura. Ilikuwa Profesa Siamba na Daktari Rispa. Hii ni kusema kwamba tenda wema nenda zako. Mheshimiwa Didmus, Mheshimiwa Kalasinga na viongozi walio hapa, ukweli inabaki kuwa nini? Ukweli. Wafanyikazi wa Kibabii wamekuwa hapa kiongea wakilia. And I want to say this and I have no apologies to make. Profesa Siamba amekuwa anapigwa vita kwa sababu ya kuandika watu wa Bungoma kazi Kibabii University. Ndio hao mama wanalia kwa sababu hawajui nani atawatetea. But I want to tell the council of Kibabii, Professor Olo, wherever you are, the chairman of the council, you will not run, you will not hide. We will deal with you head on. Tutapambana mundu humundu. Mheshimiwa Spika, wacha nikuambie, huyu Profesa Shibairo kabla atoke Kibabii alijaribu mara tatu kupandisha cheo Dr. Rispa. Wale watu Kibabii walikataa. Every time wanataka kupandisha Profesa Siamba kazi, wanatafuta kisababu na wana postpone interview. This time, this year. Mheshimiwa Spika, mimi mnanijua tu kama ni mbaya ni mbaya. Wacha niwachie hapo. Dr. Rispa, pole kwa rambirambi kutoka kwa baba yangu na mama yangu marehemu. Pole sana. Na unataka niseme mambo ambayo Mheshimiwa Didmus umesema, na hao viongozi wapiga kura wangependa kusikia, na niseme ukweli mchana. Nyinyi watu wa Bungoma hamkunipigia kura kuimba kwaya na kupiga makofi. Nyinyi watu wa Bungoma hakunipigia kura kukuwa nafuata watu wakifanya makosa, tunasema tuungane tu kufanya makosa. Mimi sitakubali. Simama imara, simama imara, usiwe kama popo si ndege, Usiwe kama popo, si ndege si mnyama. Mheshimiwa wapiga kura wa Bungoma, tunapoongea mambo ya university, mwanzo wa safari ya watoto ni nursery school. Mwanzo wa safari ya vijana kujipanga ni vocational training centers. Hili wiki limekwisha, nimekuwa naomba na kurudia, serikali ya Bungoma iwache kuwanyanyasa walimu wa nursery school na wanafunzi ama walimu wa vocational training centers. Mheshimiwa my good friend governor, walimu wa ECD wana haki kama walimu wa university. Kama ni mshahara wapewe, kama ni allowance wapewe, kama ni refresher courses wapewe. Mambo ya kutisha walimu kwa kudai haki yao, mimi kama senator sitakubali. Bwana asifiwe sana. Mheshimiwa Governor, this financial year Bungoma tumeleta over 13 billion. Ministry of Fire and Emergency kwa budget yako alikuwa ameweka over 41 million. Ukienda hii Bungoma, moto ukiwaka hapa saa hii, moto ukiwaka Kimilili, moto ukiwaka Webuye, moto ukiwaka Bungoma, hatuna mashini ya kuzima moto hapa Bungoma. Tutakuwa tunachota maji mtoni tukizima maji. Mimi naomba Mheshimiwa Governor, mimi sina shida na wewe, fanyia watu wa Bungoma kazi. Deputy Governor wako akuja kuomba ugavana, akuja kutusamee mambo mmefanya, sio kuja kutuomba kiti na watu wa Bungoma bado wanaumia. Niseme nisiseme? Mimi naunga Mheshimiwa William Rais William Ruto. Hey, my friend. Naona hii maneno. Niseme nisiseme? Mimi sitatishwa na mtu yoyote. Sitatishwa na mtu yoyote. Say the truth and the truth shall set you free. Juzi serikali imekuwa Senate na nyinyi mliona. Mheshimiwa Governor na wizara yote ilikuwa kule Senate. Waliulizwa maswali na wakajibu, mengine walishindwa kujibu. Mbona sasa hawataki niongee? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mnataka nitishwe? Nitishwe mimi? Kwa sababu ya heshima ya mama Rispa.
Yesu mimi nawe, njia atona tuijue, imo chuoni na mwenyewe.
Asante sana Mheshimiwa, thank you. Boss, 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 boss. Pole pole, pole pole, pole pole. Pole pole. Asante, naomba mtulie, naomba mtulie. Mimi nimewachia hapo, asante kanisa. Nimewachia hapo kanisa.
Na furaha tutaiona
Kanisa nimewachia hapo.
Tutulie, tutulie tafadhali,
mioyo ikitakata sana,
tutulie tafadhali, tutulie, tutulie tafadhali.
kwake Mwokozi kuona
Wisdom, nisaidie sauti.
Nyinyi kuwa na heshima.
Tutulie, tutulie, tutulie tafadhali, tutulie tafadhali.
Kuwa na heshima.
Naomba tutulie tafadhali.
Kuwa na heshima, Spika hajazungumza.